أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح وأن يفتح لنا فتوح العارفين. Allahumma amin. Leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaona itikadi ya Mashia kuhusu vitabu. Jana tuliona Qur'an, lakini pia kuna vitabu ambavyo wao wanaviitakidi. Sheikh anasema Allah mrehemu, washi'atu, na mashia, yad'una, wanadai, anna indahum kutuba, kuwa wao wako na vitabu, kuwa wao wako na nini? Na vitabu. Anna indahum kutuban ukhra, wako na vitabu vingine. Unzilat ala nabi, vitabu hivyo ameteremshiwa au vimeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ikhtassa biha Aliyan radiyallahu anhu, na wa annahu, na hakika mambo yalivyo, ikhtassa biha, akahusika kwa vitabu hivyo. Wa annahu, na kwa hakika Mtume, ikhtassa biha Aliyan, akamhusisha kwa vitabu hivyo Ali radhiallahu anhu. Yani hivyo havimhusu Mtume, bali vyamhusu nani? Ali. Wa minha, katika hivyo ni kitabu Aljamia, kitabu Aljamia. Huu msikiti wengi humo wanaoswali ni vijana, kwa hiyo mimi sidhani kama ni jambo lenye kupendeza vijana wenyewe wameegemea ukuta. Mimi ninaamini hapa tuna mzee wetu mmoja tu, lakini wengi si ni shababu. Samaitani bishaykhin wa lastu bishaykhin innama shaykhu man yadibu dabiba. Shekhe mtu mzima ni yule anayetembea na fimbo. Kwa hiyo kijana ukionekana unatembea na fimbo utaulizwa wewe ni mzee. Pamoja? Naam. Kwa hiyo kitabu cha kwanza ni Aljamia, kinaitwa Aljamia. Wayaddauna, na wanadai, anna tulaha, hakika urefu wake tu kitabu, 70 dhiraa, ni dhiraa 70,
Nyumba hiyo,
bidhirai rasuli, tena kwa zile dhiraa za Mtume
nyumba hiyo, nyumba.
sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hicho itakuwa ni nyumba sasa hiyo.
Mashia
Kinaitwa Aljamia, kitabu hicho cha Kishia. Kitabu cha pili kinaitwa Sahifatun Namus. Wayaddauna, na wanadai, anna fiha asmaa, ndani ya hicho kitabu kuna majina, asmaa, kuna majina shiatihim, ya kundi lao, yani kila shia kwenye kile kitabu ametajwa.
hada na
Yani kama vile tuseme Qur'ani si kitabu cha Waislamu, kwa kila mtu ambaye ni Muislamu jina lake mle ndani lipo. Kama unaitwa Kaswenga, basi ukisoma hiyo hayo utaikuta.
Kwa hiyo anasema kuna majina ya shiatihim, ya kundi lao, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wa ukhra, na hiyo sahifa nyingine, wa ukhra fiha, yani kuna hiyo sahifa namus, wanadai kwamba katika hiyo sahifa kuna majina ya kundi lao, lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa sahifa tu hiyo hiyo, sahifatu namus, fiha asma'u a'daihim, kuna majina ya maadui zao. Kila ambaye ni adui yao mle ndani ametajwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kila ambaye ni nani? Ni adui yao. Kwa hiyo wewe umetajwa kwa sababu wewe ni adui wa nani? Wa Shia. Ya tatu, sahifatul Abita. Wayaddauna, na wanadai hawa Shia, anna fiha 60 kabila, ndani yake kuna makabila mangapi? 60 min al-arabi, ya Waarabu. Kumetajwa makabila 60 ya Waarabu. Malaha fi dini llahi, hayana makabila hayo katika dini ya Allah, min nasibin, hayana sehemu yoyote, yapo yapo tu, hayana thamani. Min nasibin, hayana thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahifatu al-Abita yaitwa hivyo. Halafu kuna sahifa yaitwa sahifatu Dhuabati Saifi. Wayaddauna, wanadai annaha sahifatun, kuwa hiyo ni sahifa saghira, ndogo tu. Sahifa saghira ni sahifa ambayo ni ndogo. Kanat, ilikuwa hiyo sahifa, fi dhuabati, juu, dhuaba maanake juu, fi dhuabati saifi rasulillahi, juu ya upanga wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani katika ule upanga wa Mtume, katika ule ubapa kulikuwa kuna maneno pale yameandikwa kwenye ule ubapa wa panga. Fi dhuabati, juu saifi ya upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fiha, ndani ya sahifa hiyo, yani kama vile ni kiwaraka fulani kilikuwa kimewekwa juu ya nini, ya ule ubapa. Fiha, ndani yake, al-ahrufu, kuna herufi, allati, ambazo, yaftahu kullu harfin minha alfa harfin, ndani yake kuna herufi allati ambazo yaftahu, inafungua, kullu harfin, kila herufi moja, minha, katika hizo herufi, alfa harfi, herufi ngapi? Yani kila herufi moja basi inazalisha herufi 1000. Yani kama vile password, ukitaka kujua mambo fulani, hizo herufi ziko na siri, ziko na nini? Na siri. Kama vile kwa kule kwa maghurafi kule kuna majina yanaitwa ni asraru hayo. Yani wanasema ukitaka kufungua mambo yaliyofungika basi unafungua kwa hayo majina. Moja katika hayo majina kuna jina laitwa Kariru, laitwa Kariru. Hilo hata kama wataka kumroga mtu basi unaambiwa utalisoma kama ni mara 1500, au muda mwingine utaambiwa idadi ya idadi 200,000. Usome mara 200,000. Ukisoma kama ilikuwa kuna kitu unakitaka basi kitakuja.
Kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Manba, kinaitwa Manba, yani chemchemi. Hicho kitabu yani ni uchawi, uchawi mtupu. Hata ukitaka kumuua mtu unaweza kumuua kwa hicho kitabu. Wamekupa tu maelekezo, muda mwingine wanakwambia upate pembe la Ghazali. Unajua Ghazali? Swala yule. Kwa kama atakumuua mtu amwambie ukachukue pembe lile la nini? La swala au jino la simba. Sasa wataka kufa. Jino la simba lile analotumia kuilie ulipate. Sasa umtafute ukamng'oe. Kwa hiyo hawa Shia wasema kuna kitabu hicho kina herufi, kila herufi moja huzalisha herufi 1000. Wa annahu ma kharaja minha, na hazikutoka katika zile herufi illa harfani, isipokuwa herufi ngapi? Herufi mbili, hata saa, mpaka kiyama. Kila herufi moja huzalisha herufi 1000, lakini zimepatikana herufi hizi mbili tu mpaka kitakaposimama kiyama. Wallahu aalam kwamba kazi yake ni nini, wenyewe wanajua zaidi, kwa sababu ni waongo. Wanasema muongo akizungumza uongo usimuulize kwamba kwa nini umesema uongo, maana atakuongopea tena. Ya tano, sahifatu Aliyi wa hiya sahifatun ukhra, hii nayo ni sahifa nyingine. Yadauna, wakidai annaha, hakika sahifa hiyo wujidat, pia ilipatikanwa, wujidat ilipatikanwa fi dhuabati, juu saifi rasulillahi, ya upanga wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya sita ni sahifatul jafri wa huwa qismani, na hii sahifa nayo iko sehemu ngapi? Iko sehemu mbili, abyadu wa ahmaru, kuna nyeupe na kuna nyekundu. Hii sahifatu aljafri kuna nyeupe na kuna nyekundu. Fa amma al-ahmaru, ama nyekundu, fahuwa alqatlu, fahuwa alqatlu. Hii sahifa ambayo ni nyekundu hii inazungumzia mauaji tu. Fahuwa alqatlu, hiyo inaeleza mauaji, alladhi, ambayo mauaji ambayo yahkumu bihi, atahukumu kwa sahifa hiyo almahdiyu ala ahli sunna, kwa watu wa sunna, indama yakhruju, pale atakapotoka minasirdabi, katika lile pango. Hii sahifa ndiyo itakayompa maelekezo ya kuwaua watu wa sunna. Wa amma al-abyadu, ama sahifa nyeupe, fafihi, ndani yake kuna Zaburu Daud, Zabur Daud, lakini pia utakuta kuna Taurati ya Musa na kuna Injili ya Isa na Suhufu Ibrahima, lakini pia kuna alhalalu walharamu, ila Qur'ani haipo. Fatilka aqidatu, Sheikh asema hiyo ndiyo aqida. Fatilka aqidatu, hiyo ndiyo itikadi ulaika al-anjas, ya hawa watu najisi. Fi kitabillahi, kuhusu kitabu cha Allah, almahfudhi, kilichohifadhiwa, alladhi, kitabu ambacho la yatihi albatilu, hakijiwi na nini? Na batil, min baini yadaihi, mbele yake, wala min khalfi, wala nyuma yake. La yatihi albatilu min baini yadaihi, Qur'ani haijiwi na batili mbele yake, wala min khalfihi, wala nyuma yake. Tanzilun, ni uteremsho, min hakimin, Kutoka kwa yule mwenye hikma, hamidin, mwingi wa kuhimidiwa, mwingi wa kuhimidiwa. Ashiran, jambo la kumi, min aqaidi shi'ati albatila, miongoni mwa itikadi za mashia ambazo ni batil. Min, miongoni, aqaidi, mwa itikadi, ashia, za mashia, albatila, itikadi ambazo ni batil, ni attaqiya. Kuna itikadi wanaita attaqiya. Wa maana attaqiya, na maana ya attaqiya inda shia, kwa mashia, kama yadhharu, kama inavyodhihiri, min riwayatihim, katika riwaya zao. Kama yadhharu, kama inavyodhihiri, min riwayatihim, katika riwaya zao. Maana ya taqiya kwa mashia kama inavyodhihiri katika riwaya zao, maana ya taqiya maana yake alkadhibu almahdhu, ni uongo safi, uongo safi, au nifaqu albayinu, au unafiki wa wazi. Hii ndio maana nini ya taqiya, uongo au unafiki. Waqad arrafa shaykhuhum, na ameeleza shekhe wao ambaye anaitwa Al-Mufid, anasema attaqiyata inda shi'ati, taqiya kwa mashia, biannaha, kwa maana yake kitmanul haqi. Maana ya taqiya ni kuficha nini? Kuficha haki. Hiyo ndio maana ya nini taqiya, ni kitmanul haq, ni kuificha haki. Wasaturu al-i'tiqadi fihi, na kusitiri zile itikadi ndani yake. Wasaturu, na kustiri al-i'tiqadi, itikadi, fihi, ndani yake, yani mtu anaficha itikadi yake, hataki kuidhihirisha. Wa kitmanu almukhalifina, na kuwaficha wale maadui zao. Mukhalifina maana yake maadui zao, wanawaficha maadui zao. Wakikaa na sisi watakwambia bwana, sisi ni watu wazuri. Wanaficha yale waliokuwa nayo, wanaficha misimamo yao. Watarku mudhaharatihim, na kuwacha kujidhihirisha mbele ya maadui zao, na kuwacha mudhahara, kule kujidhihirisha na misimamo fulani, na kuwacha kujidhihirisha mbele ya maadui zao, bima, kwa kitu ambacho yuqibu dharara, mwishoni kitaleta madhara. Bima, kwa kitu ambacho yuqibu, huleta mwisho wake dhararan, madhara, fi dini, katika dini, au dunia, au katika nini, katika dunia. Hii ndio maana ya taqiya kwa nani? Kuwa ni kuficha haki, ni kuficha itikadi, na ni kuwaficha wale maadui zao, na kuacha kujidhihirisha mbele ya maadui zao, ili wasiweze kupatwa na madhara hapa duniani na wapi na akhera. Kwa hiyo anavyojidhihirisha kwako ni tofauti na vile anavyoitakidi katika nafsi yake. Hiyo ndio maana ya taqiya. Kwa hiyo kwa sura fupi, maana ya taqiya maana yake ni uongo, maana yake anavyoamiliana na wewe sivyo vile anavyoitakidi katika moyo wake. Fattaqiyatu inda shia, kwa hiyo taqiya kwa mashia, hiya tadahuru, ni kujidhihirisha. Hiya atadahuru ni kujidhihirisha, biaksi alhaqiqa, kinyume na uhalisia.
Atadhahuru ni kujidhihirisha, biaksi alhaqiqa, kinyume na nini? Na uhalisia. Wahia, na hii taqiya, hiyo taqiya ambayo tumeieleza, tubihu lishii, inahalalisha kwa mshia. Tubihu lishii, inamhalalishia nani? Mshia. Hii taqiya inamhalalishia mshia khidaa ghairihi, kumdanganya mtu mwingine, kumdanganya mtu mwingine. Sisi katika dini yetu tumekatazwa watu, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha la yuhibbu alkhainina, Allah hawapendi watu wanaofanya khiana. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum, wanawafanyia khadaa wale walioamini, lakini khadaa hiyo wanajifanyia wenyewe. Kwa maana jambo la kufanya khadaa katika dini limekatazwa, lakini mashia kwao khidaa ni jambo ambalo linakubalika. Kwa hiyo takia inamhalalishia mshia khidaa ghairihi, kumfanyia khiana au kumdanganya mtu mwingine. Fayunkiru shiiyu, anapinga mshia dhahiran, kwa wazi. Fayunkiru shiiyu, anapinga mshia dhahiran, kwa wazi, ma yataqiduhu, yale anayoyaitakidi, batinan, kwa ndani. Anayapinga kwa wazi yale anayoyaitakidi kwa ndani. Tukwambia mimi si watukani maswahaba, yani wazi hivi anakataa kwamba hawatukani maswahaba, lakini kwa ndani anaamini kwamba maswahaba ni watu wa kutukana. Hiyo ndio maana ya takia kwa mashia, inawapa fursa ya kuwadanganya watu. Wayatadhaharu, na akajidhihirisha, biitikadi, kwa itikadi, ma ambayo kwamba yunkiruhu batina, anayoipinga kwa ndani. Wayatadhaharu, na muda mwingine anajidhihirisha, biitikadi, kwa itikadi, ma ambayo kwamba yunkiruhu batina, anaipinga kwa ndani. Kuna muda uwezekana mshia anaswali swala tano, alfajiri akaswali katika wakati wake, adhuhuri akaswali kwa wakati wake, alasiri akaswali kwa wakati wake, magharibi kwa wakati wake, isha kwa wakati wake. Ukiona hivi utaona mashallah ameziswali swala kwa wakati wake, lakini ndani ya moyo wake haitakidi hivyo. Yeye nyakati zake ngapi? Ni tatu. Kwa muda mwingine anajidhihirisha kwamba anaitakidi kitu fulani, lakini katika moyo wake haitakidi kitu hicho. Lidhalika, kwa sababu hiyo, yunkiru shia, wanapinga mashia, kathiran, mambo mengi, min mu'taqadatihim, katika itikadi zao. Mambo mengi katika itikadi zao wanazipinga. Amama ahli sunna, mbele za watu wa sunna. Yani mshia ukimwambia unamtukana sahaba, anambia wallahi simtukani sahaba. Yani atapinga, atapinga na atakula viapo wakiwa mbele za watu hivi. Kalqauli, kama vile kusema, bitaharifi alquran, kwa Qurani imebadilishwa. Wakiwa mbele za watu wasema tusemi hivyo. Wasabi sahaba, watukana maswahaba. Wakiwa mbele za watu wanasema hatuwatukani maswahaba. Watakfirihim, na kuwakufurisha. Wa ghairi dhalika, na mengineyo, min mu'taqadatihim, katika itikadi zao. Wakiwa mbele za watu, hasa watu wa sunna, wanapinga kuwa hawaitakidi hivyo. Kwa hiyo kwao mashia kuna kitu kinaitwa taqiya. Wataqiyatu inda shia, na taqiya kwa mashia rukunu, ni nguzo, min arkani dinihim, katika nguzo Za dini yao, yani uongo. Kasalati, kama vile swala. Yani takia kwa mashia daraja yake ile takia kama vile nini? Swala. Au a'dhama, au zaidi ya nini? Ya swala. Yani kwenye ushia anayezungumza uongo huyu thawabu anazopata ni zaidi ya mtu aliyeswali. Kwa hiyo uongo kwao una nguvu kuliko nini? Ndio Sheikhul Islam asema sijapata kuona kundi la watu waongo dunia hii kama mashia. Hakuna, hakuna. Wewe fanya bahthi tangu uzaliwe na mpaka sasa, fanya bahthi, kuna kundi gani la watu waongo kuwazidi mashia? Hata wale wanauza maji ya upako wana afadhali kuliko mashia. Mashia ni majitu akdhabu nnasi, watu waongo mno. Fa'ajab lidini a'dhamu arkanihi alkadhib. Shekha asema fa'ajab, hebu shangaa, lidini, katika dini ambayo a'dhamu arkani, nguzo kubwa nini? Alkadhib, ni uongo. Dini ya ajabu, dini ya ajabu, nguzo kubwa kwao nini? Uongo, uongo. Na wanajikurubisha kwa Allah kwa uongo. Na Mtume anatuambia iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar wa innar rajula la yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Yani mtu ikiwa atajisifu, atajipamba kwa sifa ya uongo, mazungumzo yake yote ni uongo, basi huyu kule kwa Allah anaandikwa kwamba huyu ni mwongo. Kuna pahala idadi majina ya watu waongo, basi naye yupo pale kwamba huyu ni kadhab. Qala Muhammad ibn Ali, anasema Muhammad ibn Ali almulaqabu indahum, ambaye wanamuita nani? Bisaduq, wanamuita Saduq. Asema wa i'tiqaduna fi taqiyya, na itikadi yetu kuhusu taqiya, annaha wajiba. Taqiya nini? Ni wajibu. Man tarakaha, atakaiacha taqiya, kana bimanzilati man taraka swala, daraja yake ni sawa na mtu aliyoacha nini? Aliyoacha swala. Wataqiyatu wajiba, na taqiya ni wajibu mtu awe nayo. La yajuzu rafuha, haijuzu kuiondosha. Yani mtu akasema mimi bwana sitaki kujipamba na sifa hiyo, haijuzu. Ila an yakhruja alqaimu, mpaka pale atakapojitokeza yule imamu wao yule wa 12. Faman tarakaha, yoyote atakayeacha taqiya kabla khurujihi, kabla hajatoka nani yule imamu, faqad kharaja min dini llahi, huyo atakuwa ametoka katika dini ya Allah. Wa min dini limamia, na atakuwa ametoka katika dini yetu ya Kishia. Yani si kwa maana hapa wanazungumza vitu viwili, yani si Muislam lakini pia sio nani, sio Shia. Wa khalafa Allah wa rasulahu, na atakuwa amemkhalifu Allah na mtume wake, wal a'immata, na wale maimamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na watu wa kweli. Huyu anasema kama utazungumza uongo kama hautazungumza uongo basi wewe utakuwa umemkhalifu nani? Allah na mtume wake pamoja na maimamu. Warawa al-Kulaini, amepokea al-Kulaini fil Kafi, ni kitabu al-Kafi, an Ma'mar ibn Khallad qala, sema sa'altu Abul Hasan, nilimuuliza Abul Hasan anil qiyami lis-salati, kusimama kwa ajili ya swala. Faqala, akasema qala Abu Ja'far, Amesema Abu Jaafar, attaqiyatu min dini, taqiya ni katika dini yangu, wa dini abai, na ni dini ya nani? Ya mababa zangu. Wa man la taqiyata lahu, yule ambaye hana taqiya, la dina lahu, hana nini? Hana dini. Wa hum yaj'aluna taqiyata, wao mashia wanaifanya hii taqiya sajiyatan rasikha, kuwa ni jambo la kimaumbile. Ukiambiwa sajia, manake ni jambo la kimaumbile. Ndio pamoja. Sajiyatan rasikha, wanalifanya ni jambo la kimaumbile ambalo limethibiti kwa mtu. Wa malakatan mulazima, na ni umiliki ambao umelazimikiana na yeye. Wanaihesabu takia kuwa ni malakatan mulazima, ni umiliki ambao umelazimikiana na yeye, yani ni kitu ambacho hakiwezi kumuondoka. Wadhalika, na hilo la kwamba takia ni sajia na ni malaka, bimulazamatiha, kwa sababu ile takia inalazimikiana naye, fi kulli halin, katika kila hali. Wadhalika, na hilo, bimulazamatiha, kwa kule mtu kulazimikiana na takia, fi kulli halin, katika kila hali. Kwa hiyo ile takia ikawa kwake kama nini? Sajia, ni jambo la kimaumbile. Rawa Tusi, amepokea At-Tusi kwenye kitabu chake Amalihi an Abi Ja'farin qala, asema alaikum bittaqiya, lazimikianeni na nini? Na uongo. Fa innahu, hakika, laysa minna, si katika sisi. Man lam yaj'alha, yule ambaye hakuifanya hiyo taqiya, shi'arahu, kuwa ni vazi lake, wa ditharahu, na kuwa ni koti lake. Dithari ni koti. Fa innahu laysa minna, si katika sisi. Man lam yaj'alha, yule ambaye hatoifanya ile taqiya shi'ara. Kwa nini? Shi'ar ni vazi linalofuatia ngozi, laitwa nini? Shi'ar. Kama kuna hadithi Zainabu pale alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na vazi, akawaambia wale wanawake walikuwa wakimosha Zainabu, akawaambia ashi'irnaha, yani hili vazi liwe linafuatia nini? Ngozi. Na kuna hadithi nyingine Mtume alisema annasu shi'arun, ansaru ditharun wannasu shi'aru, annasu ditharun wa ansaru shi'arun, ansaru shi'arun wannasu ditharun. Katika hadithi Mtume anasema wale watu wa kawaida, ansar ni shi'ar, yani ni nguo ile ya ndani inayofuatia ngozi, halafu watu wengine ni dithar. Dithar ni ile nguo ya juu kama vile koti. Kwa hiyo yule ambaye hatoifanya takia kuwa ni nguo yake kama vile kaush au koti, manake hakuifanya takia kwamba ni vazi lake, hakujipamba na takia. Ma man yamanuhu, pamoja na yule anayemwamini, pamoja na yule anayemwamini. Yani hata kama mtu unamwamini unatakiwa uwe na takia. Litakuna sajiyatahu, ili iwe ndiyo tabia yake, ma man yahdharuhu, pamoja na yule anayemwogopea. Litakuna, ili iwe ile taqiya, sajiyatahu, ndiyo tabia yake, ma man yahdharuhu, pamoja na yule anayemwogopea. Yani yule ambaye hajaifanya takia, hakulazimikiana na takia, basi huyo si katika sisi. Kwa hiyo unatakiwa ile takia uifanye kuwa ndiyo vazi lako, hata kama mtu unamwamini, ili iwe ni rahisi ile takia kuwa ndiyo tabia yako kwa yule unayemwogopea.
Umeelewana hapo? Waqala al-Khumaini, anasema al-Khumaini, thumma kisha, innahu, hakika mambo yalivyo, la yutawaqafu, la yutawaqafu,
Umeandika ya
la yatawaqafu, naam. Thumma innahu, kisha hakika mambo yalivyo, la yatawaqafu jawazu hadhihi taqiya, hakujaishia kujuzu kwa hii taqiya, hakujaishia au hakujasimamia kujuzu kwa hii taqiya, bal ujubuha, bali kwa sema nini? Ni wajibu. Yani hatuishii kusema kwamba taqiya inajuzu, ukitaka uwe na taqiya, ukitaka usiwe na taqiya, hatusemi hivyo, bali kwa sema nini? Ni wajibu. Ala alkhawfi ala nafsihi, pale mtu anapoiogopea nini? Nafsi yake, au ghairihi, au anapomwogopea mwinginewe, nafsi yake au kitu kingine. Bali dhahiru, bali la wazi, anna almasalih an-naw'iyya, hakika masalih an-naw'iyya, yani maslahi ya aina yake. Anna almasalih an-naw'iyya, hakika maslahi ya aina yake, swarat sababa, yamekuwa ni sababu liijabi taqiya, ya kuwajibisha nini? Taqiya. Yale maslahi ya aina yake, yale maslahi ya kipekee ndiyo yamekuwa ni sababu liijabi taqiya, ya kusema kwamba taqiya nini? Ni wajibu. Minal mukhalifina, kwa wale maadui zetu. Fatajibu taqiya, kwa hiyo ni wajibu mtu kuwa na taqiya, wa kitmanu sirri, na kuficha nini? Siri. Lau kana maamunan, hata kama ni mwenye kupewa amani, hata kama ni mwenye kupewa amani lazima awe na taqiya. Wa ghaira khaifin, hata kama si mwenye kuogopa, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, anatakiwa kuwa na nini? Na taqiya. Washiatu, na mashia, yaktumuna mu'taqadatihim, wanaficha itikadi zao, wayudhihiruna dhiddaha, na wanadhihirisha kinyume chake. Ashia yaktumuna mu'taqadatihim, wanaficha itikadi zao, wayudhihiruna dhiddaha, na wanadhihirisha kinyume chake, li ahli sunna, kwa watu wa sunna, kadhiban wa khidaa, kwa uongo na kuwahadaa. Waqad idda'au, na kwa hakika mashia walidai, anna aba Abdillahi, Abu Abdillahi qala, amesema, fima naqala, katika yale maelezo aliyoyanukuu Al-Kulaini. Huyu Abu Abdillahi anasema katika maelezo aliyoyanukuu nani? Yani Kulaini amenukuu maelezo kutoka kwa nani? Kwa Abu Abdillah, kuwa huyu Abu Abdillahi alisema, innakum ala dini, hakika nyinyi mpo katika dini. Man katamahu, yule atakayeficha hiyo dini ya ushia, aazzahu Allah, basi Allah atampa utukufu. Wa man adhaahu, na yule atakayetangaza ule ushia wake, adhallahu Allah, basi Allah atamdhalilisha. Ndio maana mashia ikawa wanaficha itikadi yao, wanaficha dini yao, kwa sababu wanajua dini yao iko na machafu mengi ambayo hayaelezeki mbele za watu. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Man adha'ahu.
Na yule atakayesambaza.